Siku moja tulikuwa tuko Kilombero, kuna kundi fulani la makadiani. Nyinyi mtakuwa mnalijua pengine kwa jina jingine, lakini tulikuwa tukilijua siku nyingi makadiani, wanajiita jumuiya fulani ya Waislamu. Jumuiya ya Waislamu gani? Utaona jumuiya ya Waislamu wa kama hivyo. Sasa watu hawa tukakutana Kilombero kule, wamewavuruga vuruga watu, na mimi nikawa nimeitwa, naambiwa bwana, kuna mdahalo unaohusiana na hawa jamaa hawa makadiani hawa. Haya, mumepatana kuzungumzia nini? Wale jamaa walioniita wakaniambia tumeshapanga mada ya kuzungumza. Mada gani? Nabii Isa alisulubiwa? Nikamwambia mmeipanga nyinyi au wao? Akasema wametuletea wao. Nikamwambia mmekosea bwana. Mnataka kuzungumza Nabii Isa kusulubiwa nyinyi na wahusu nini? Kwani mnabishana na Wakristo? Hiyo mada mngekuwa mnabishana na Wakristo kwamba amesulubiwa hakusulubiwa. Lakini hao ni watu nao wanasema ni Waislamu. Sasa kama wanasema ni Waislamu mnajadiliana mada hiyo? Sasa tujadiliane. Nikamwambia mada ibadilike. Lakini mwanzo wakanipinga jamaa zangu, wakaona mbona wamejiandaa vizuri kwenye hiyo mada. Kaona sibishane, twende. Tukaenda pamoja. Wale watu wamecheza na akili, wazungumze, wapitishe muda. Unajua wanacheza na akili namna gani? Watu wanapojadiliana, pana makundi ya waumini chungu mzima wamekaa, watu wanasikiliza nani atakayeweza kuzungumza vizuri, si ndio? Sasa wakikushindeni kuzungumza vizuri, kwa mfano, manake wamewavuruga watu wako, ndivyo sivyo? Nikamwambia hiyo sio mada. Mada yetu sisi na wao ni hii moja. Uislamu unaendelea, unabii unaendelea baada ya Nabii Muhammad. Baada ya Nabii Muhammad kuna mtume tena? Hiyo ndio mada, kwa sababu wao wanathibitisha unaendelea. Sasa sisi tuthibitisha uendelee, hilo ndio somo. Sasa tulipokutana pale, nakupeni kisa hiki kwa sababu ya nini? Kuambieni kwamba kuna wakati watu wanacheza na akili za watu, wana buy time ili kuwachukulia kundi la watu kuwavuruga, hata kama hawatawapata kwa leo, lakini wamewavuruga akili. Basi tukaingia pale kwenye mdahalo, mada lakini ikaanza ile, mimi nikawa nimetulia tu, naona kila kinachozungumzwa akili yangu inakataa kabisa, naona tutapoteza muda, mpaka mimi nikapata pahali nikachomekea cha. Nikamwambia jamani, ngoja kidogo. Sisi wote Waislamu hapa, ama si ndio? Wote sio ndio? Kama lakini sisi Waislamu sisi huku tunasema Nabii Muhammad ni wa mwisho, ama sivyo Waislamu? Watu waliokuwa pale ndio, Nabii Muhammad ni wa mwisho. Nikasema kuna wenzetu wengine wanasema Nabii Muhammad sio wa mwisho, wanasema utume unaendelea. Nani hawa? Hawa wanasema utume unaendelea hawa. Sisi hatusemi utume unaendelea. Aha, hamsemi hivyo kweli? Nikithibitisha kwa vitabu vyenu. Na mimi ninavyo tayari pale. Basi mada ikapinduka pale pale, ikawa vitabu vyao vinathibitisha. Mara moja tu waumini waliokaa pale, kumbe ndio wanatupotezea muda. Mpaka wakawa wanataka kupigwa msikitini. Nikasema hapana, hatukuja kupigana hapa jamani. Kwa hiyo kuna wakati watu wameshapoteza muda mwingi kucheza na akili. Jamani, nimeona kwamba tusipotezewe muda. Tunayo Qur'ani. Qur'ani na hadithi za Mtume ziko sahihi zinazofasiri zile aya. Sawa sawa?